Nani anayetaka kumuua GOODLUCK GOZBELT? Mwenyewe anakwambia toka alichome lile gari alilopewa na Nabii Mkuu GEORDAVIE, basi kuna watu wamekuwa akimfuatilia na wamekuwa akimtishia maisha kweli kweli. Yaani hicho ni kitendo ambacho kilimfanya yeye kukimbia kabisa na kutoonekana katika mitandao ya kijamii, maisha ya kawaida. Kama unakumbuka hapo juzi kati tu GOODLUCK GOZBELT alilitia moto lile gari ambalo alipewa na Nabii Mkuu GEORDAVIE, lakini baadaye tukaona kimya. Kumbe alienda kujificha bwana, kwa sababu alikuwa anafuatiliwa na anatishiwa kuuawa. Mwenyewe kazungumza, nisikuhadisie sana ukaona kama vile okay na kupanga. No, lakini tujiulize swali moja. Ni nani anayehusika na kutaka kumuua GOODLUCK GOZBELT? Maana kama kipaji chake ameshakipoteza, gari lake kaishachoma moto, je, kweli anataka kuchukua uhai wake? Hilo swali nakuachia wewe. Tumsikilize GOODLUCK GOZBELT.
Baada ya tukio unalolijua wewe, sawa? Baada ya tukio unalolijua wewe, sikuwepo kwa sababu kuna watu walitumwa, na sijui wametumwa kutoka wapi na nani, ila walitumwa kwa ajili ya kuja kukatisha uhai wangu. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniweka hai. Sikia nikwambie kitu, amen. Hayo makofi si ya kwangu, ni ya Yesu aliyenihifadhi kwa hai, amen. Kwa hiyo wakati watu wengine wote wanakula Pasaka, wanashangilia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, Goodluck alikuwa kwenye chumba kama hiki peke yake na hakuwahi kuona jua tangu kipindi hicho mpaka juzi hivi ambapo Mungu alinipa neema tena ya kurudi mjini. So unaweza usielewe wakati mtumishi wa Mungu anasema Goodluck imba, katika ulimwengu wa kiroho ni kitu kimefunguliwa na kimeachiliwa, na mimi napokea. Haleluya. Hakuna mtu anayeweza kuzimisha maono ya kile ambacho Mungu amekipanga. My God. Sijui kama nitaweza kuimba, lakini mnisaidie. Amen. Ndani ya kipindi cha miezi kama 5 au 6, nakumbuka wakati nimekuja ibada ilikuwa inaendelea, I could not do anything, I was just weeping. Nilikuwa nalia, na sababu ya kulia ni kwa sababu kitu pekee ambacho nimezoea ni uwepo wa Mungu, sisi wawili to not people. Na sio kitu ambacho kimetokea ndani ya hiyo miezi 6, no, ni kitu ambacho kimetokea kwa miaka mingi, ila wengi hamjui. I was just weeping like, God, it has been you and me, mimi na wewe tu. Now you have brought me to the people, watu wako. I have even forgotten how to sing. Nilishasahau namna ya kuimba. Kitu najua ni kuomba na kukaa miguuni pako. That's all I know. My God, thank you Holy Spirit, thank you Jesus. I know you don't know what's going on. Najua uelewi kitu kinachotokea kwa sababu Goodluck unayemjua wewe sio huyu. Trust me when I tell you this. You don't know what's going on. You don't know what I've been through. You don't know. Hamjui nimepita vitu gani kwa sababu ya huyu Yesu na kwa ajili ya msalaba. Amen. You don't know and you will never understand. Ingawa kwa sasa wananisema vibaya, nami sishangai, najua ni ya wanadamu hayo. My God. Ingawa sipati na ni kwa muda mrefu, siachi kuomba, Mungu si kiziwi. Oh, oh, binadamu wema ukiwa nacho, kwa sasa waniepuka, sina rafiki wa dhati.